Japokuwa pia kwa mimi nilivyosema hivi, watu wasije wakanukuu kwamba nimesema huyu mchezaji hatacheza.
Yeah.
Kuna baadhi ya wachezaji hapa walishakuja na rekodi zao za injury na baadaye wakafanya vizuri kwenye hii ligi. Mfano wakati Ngoma anakuja hapa, kulikuwa kuna story ya ana vyuma miguuni, sijui kuna kipindi Simba waliamua kumwacha Ucho sijui kutokana na rekodi ya majeraha na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku ninachokisema mimi kwamba ni kamari, yani saa nyingine unajitoa ufahamu kwamba tunafahamu quality yake lakini si tutaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo yakishakuwa na mazingira hayo inabidi ujue namna ya kudeal na hiyo situation. Mfano ulivyouliza kwamba hii ndio replacement ya Che,
Yeah.
saizi Simba wana masenta back wawili, sio?
Yeah.
Wana watatu ukijumlisha na huyu mpya, manake wana Hamza, wana Chamu na wana huyu South Africa mpya, wana masenta back watatu. Sasa hapa hatari wasije wakajiaminisha kwamba hii ndio pair yetu ya masenta back kuelekea msimu ujao. Ikitokea labda hata msimu uliopita tuliona kuna muda Hamza aliumia, alafu wakabakiwa na Che pamoja na Charamu peke yake. Sasa ukienda na pair hii ya masenta back, ikitokea labda huyu Diroka anaumia, alafu umebakiwa na Chamu na Hamza peke yake, alafu ikija ikitokea tena injury ama suspension ya Hamza ama Chamu, unabakiwa na option ya center back mmoja peke yake. Hiyo ni hatari. Yanga pia wana pair ya masenta back watatu, lakini Yanga wanakuwa safe zaidi kwa ajili masenta back wake wote watatu hawana record ya majeraha. Yaani usikii hata siku moja Baka, sijui Mwamnyeto ama Dickson Job ana majeraha. Kwa hiyo siku zote wanapatikana. Kwa hiyo mimi kusema hivi kwa Simba ni kama kutoa tahadhari. Kama wamesign mchezaji ambaye ana rekodi ya majeraha, lazima waifanye depth kwenye hilo eneo iwe kubwa.
Naam.
Yaani ikitokea chochote kwa huyo mchezaji kusiwe na matatizo yale ya moja kwa moja. Kwa hiyo unaposajili mchezaji mwenye rekodi ya majeraha na ambaye hajatumika sana kwa msimu uliopita, lazima hiyo depth kwenye hilo eneo iwe kubwa ili kikitokea chochote kwake yeye wewe ubaki kuwa safe.
Ndio.
Lakini ukiweka mikono yako yote miwili unaweza ukaja ikakuathiri baadaye.
Sports Arena.